Nikamlaza kitandani kwenye mto taratibu na huku alikuwa ananitazama tu. Njaa inaniuma sana, alilalamika vile Sari. Oh, shit. Nilishusha pumzi zangu ndefu maana nilikuwa sina hata shilingi 100 mfukoni muda ule, na ile shilingi 5,000 ambayo nilikuwa nimepata kama ujira wangu kule dukani kwa Muhindi ambaye ni babake na Sari, nilikuwa nimemlipa yule mzee aliyenisaidia kumchukua Sari kule kwenye eneo la ajali mpaka hapa nyumbani. Kwa hivyo mfukoni sikuwa hata na shilingi 100. Kwenye pochi yangu kuna pesa, chukua shilingi 10,000 kanunue chakula. Paulo, nawe pia ule. Akaniambia vile Sari alikuwa nadhani kwamba pochi yake ipo pale pale ambapo tulikuwepo sisi. Pochi yako dereva taxi amekimbia nayo. Kakimbia nayo? Ndio Sari. Kwani hapa tuko wapi? Akauliza vile Sari, na alikuwa anatazama vizuri maana alikuwa bado tu kwenye koma katikati ya usingizi, usingizi wa kuzirai na kuamka ule. Hapa upo kwangu Sari, nilimjibu vile na kisha aliamka na kukaa kitako akiwa anatazama tazama vizuri. Imekuwaje kwaje sasa mpaka niko hapa? Umenifanya nini Paulo? Tulipata ajali Sari na tukanusurika kidogo. Ajali? Aliuliza vile Sari na huku alikuwa anajishika kichwani akiwa anahisi maumivu hivi. Vipi, bado panauma sana? Ndio panauma, naomba mpigie simu baba. Simu pia ametoroka nayo dereva. Jamani Paulo, Sari alizungumza vile na huku alikuwa anajishika kichwa chake. Ngoja basi nikakununulia chakula alafu tutazungumza vizuri sawa? Nilimwambia vile na huku alikuwa ananitazama na kutikisa kichwa, na nilimwambia vile tu na sio kwamba nilikuwa na pesa kununulia hicho chakula, bali sikutaka tu kujionyesha kwamba nilikuwa sina hata shilingi 100 mfukoni muda ule. Na muda ule kumekwenda kweli kweli, ilikuwa ni saa 5 za usiku inakimbilia saa 6 hivi. Nilitoka vile vile na kwenda mpaka kibandani kwa muuza chips ambapo wananunua viazi. Nilimkuta ndio alikuwa anafunga funga muda ule kibanda chake cha chipsi. Nilimwomba viazi ambavyo vilikuwa vimebaki kwenye kabati. Akaniambia ataniuzia kwa shilingi 1000 tu. Nikamwambia kwamba sina pesa kwa muda ule. Akaniambia atanipatia kwa shilingi 500. Nikamwambia bado sina pesa, kesho nitamletea. Nilikuwa na mgonjwa, na kwa kuwa mimi nilikuwa ni mteja wake mzuri tu mara kwa mara, akanikubalia na kisha kunipatia, lakini vilikuwa ni vya baridi mno vile viazi. Nikavichukua vile vile na sikuwa na namna. Nikarudi navyo mpaka nyumbani na kumkuta Sari alikuwa amelala upande upande, alikuwa anatazama tu vile ambavyo nilikuwa nahangaika. Acha tu, aliinuka na kisha kutaka kunipokea sahani akitaka kunisaidia. Pumzika tu Sari, wewe bado ni mgonjwa unajua. Hapa na Paulo maumivu yamepungua. Acha tu mimi ndio niandae. Akaninyang'anya sahani mkononi na kuanza kuandaa. Nikamwonyesha vyombo na kisha akaweka kwenye stori. Asante sana, nashukuru kama umepata nafuu, nilimwambia vile Sari na kisha alitabasamu tu. Karibu tule. Nashukuru sana Sari, wewe kula tu, hii ilikuwa ni kwa ajili yako wewe. Mimi niko vizuri tu, sina njaa kwa muda huu. Na mimi siri kama wewe hauli pia. Basi Sari, kula kwanza, ukibakisha nitakula sawa. Mimi sipendi bwana kubembelezana kwenye chakula, hebu kula bwana. Akanikamata mkono Sari kilazima na kisha kunishikisha kwenye viazi. Nikaanza kula naye kama vile ambavyo yeye alikuwa anahitaji. Tulivyomaliza kula sasa, akatandika kitanda vizuri na kisha alipanda kitandani, na mimi nikataka kutandika chini kusudi mimi nilale chini. Kwa nini sasa unatandika chini? Nataka nilale chini, wewe lala tu hapo kitandani Sari. Usipate shida kabisa kuhusu mimi sawa? Njoo ulale huku bwana, mimi ndo nitalala chini. Hapana Sari, usiwaze kabisa kuhusu mimi. Kumbuka kwamba mimi ndio mwenyeji wa humu ndani, wewe ni mgeni eh? Basi kama ni hivyo na mimi silali. Basi lala na kuja kulala na wewe sawa? Nilimjibu vile msichana huyu nikiwa nashusha pumzi ndefu, maana sijawahi kabisa kulala na msichana hata siku moja kitanda kimoja. Hata mpenzi wangu Recho mwenyewe alikuwa anakuja tu mara chache na kuondoka, na nilikuwa namkatalia kabisa habari za kulala kwangu. Sasa leo kazi nilikuwa nayo, nifanyaje? Tulilala mimi pamoja na msichana Sari kitanda kimoja, lakini kama mwanaume mambo hayakuwa mazuri kabisa. Mawazo ya ajabu ajabu yalikuwa yanapita kichwani mwangu, na huko nilikuwa nasikia sauti zilikuwa zinanisemesha semesha muda wote tu. Mshike kidogo bwana huyo msichana, nyama imejileta yenyewe, unataka upewe hadi macho ya kutazama. Sauti nyingine ilikuwa inanilaumu kweli kweli. Yaani kwa kikucha hadi asubuhi hujamfanya chochote huyo msichana wa Kihindi, basi utakuwa sio mwanaume kabisa, utakuwa ni bwege na mtu yoyote utakayemsimulia atakucheka tu.
Nilibaki nikiwa nageuka tu kulia na kushoto, wakati Sari yeye alikuwa ameshachukuliwa na usingizi tayari. Tulikuwa tumelala mzungu wa nne, yani kichwa chake kipo kaskazini na kichwa changu kipo kusini. Miguu yake ilikuwa kichwani mwangu na miguu yangu mimi ilikuwa kichwani mwake yeye. Nilibaki tu nahesabia mabati tu, sikuweza hata kuoga. Na uzuri hata yeye hakuongelea habari za kuoga, maana ingekuwa ni mtihani mwingine. Sikuwa na maji kabisa mle ndani. Nilihesabia mabati kutokana na kwamba sikuwa na usingizi kabisa, mpaka ka usingizi kalianza kunipita usiku wa manane. Lakini ghafla usingizi ulikata mara baada ya miguu ya Sari kuanza kunikanyaga kichwani. Ilibidi sasa nifanye kazi ya kuishikilia tu na kuirudisha mahali pake. Lakini kila baada ya dakika kadhaa shughuli ilikuwa ni vile vile ya kushikilia tu na kuirudisha miguu ile, maana alikuwa anageuka geuka sana kitandani na kunipiga mateke usoni. Asubuhi ya siku iliyofuata ilifika vizuri kabisa, na sikujua kabisa hata usingizi ulinipitia saa ngapi. Nilifumbua macho na kisha kumkuta Sari alikuwa amekaa kitako kitandani. Alikuwa anajiwekaweka vizuri nywele zake ndefu na nzuri za asili za Kihindi, na alikuwa anajiangalia tu kwenye kioo changu ambacho hiki kilikuwa kimevunjika na kubaki kipande kidogo tu cha pembe tatu, akiwa amevalia gauni lake la asili yani Sari. Lilikuwa limeacha kiuno chake na tumbo wazi kidogo, maana mtandio alikuwa ameweka pembeni na ulikuwa ni mchafu, kwa sababu ndio niliotumia kumfutafuta mwili mara baada ya purukushani za jana za kupandishana kwenye baisikeli ya matairi matatu yani guta ya yule mzee ambayo hii ilitoka kupeleka nyanya sokoni. Aligeuka na kisha kunitazama tu. Umeamkaje? Akanisalimia vile Sari. Nimeamka salama tu, sijui wewe. Mimi niko salama pia. Maumivu je? Sasa hivi nasikia kwa mbali sana. Nashukuru kama ni hivyo. Nilijibu vile na huko nilikuwa natikisa kichwa, na kingine ambacho nilikuwa nashukuru ulikuwa na usiku ule kupita bila kufanya chochote na msichana huyu ama kumsumbua sumbua. Hilo pia nilikuwa nashukuru sana na kujiona kwamba nilikuwa ni shujaa. Ilikuwa na mara baada ya kushinda jaribu hilo ambalo ni gumu sana kwetu wanaume kulala na msichana kitanda kimoja, halafu humuombi kitu hadi asubuhi. Huo unaweza kuwa ni mtihani kweli kweli, maana miili yetu wanaume inawaka tamaa tu. Nataka kuoga Paulo kusudi niondoke. Oh, nimesahau, ngoja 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 basi nikakutafutie maji. Ndani maji yameisha. Ndio ni mpaka bombani, ya kuchotwa bombani. Bomba liko wapi? Ni nyumba ya tatu tu hapo nyuma kutokea hapa. Nilimjibu vile Sari, na ilikuwa ni saa 12 za asubuhi na madakika yake ilikuwa ni karibia saa 1 hivi. Nilikuwa nimechelewa sana kazini kutokana na kuchelewa kulala usiku, na hizi pilika pilika za jana usiku zilikuwa zimenichosha kweli kweli. Ndo si ndo hii hapa ama? Sari, acha tu, mimi nitaenda kuchota, wala usijali kabisa. Hapana, mimi ndo nitachota, nionyeshe tu bomba liko wapi alafu twende. Sari aliinuka na kisha kuishika ndoo ile akanisubiri mimi niinuke, nikabaki tu nimekaa nikiwa namtazama. Sari, pumzika tu, mimi ndo nitaenda kuchota, sawa? Kama hutaki kunionyesha bomba liko wapi basi naenda mwenyewe, nitaulizia tu, nitalipata. Wewe njoo tu na pesa ya maji basi. Akaniambia vile na ukweli alikuwa anatoka na ndoo. Sari, Sari, nilimuita vile wala hakujali kabisa. Alitoka kwenda nje na mimi nikawa nashindwa kabisa kutoka kwa sababu hata pesa ya maji nilikuwa sina. Ikabidi sasa nianze kupekua pekua kwenye mifuko yangu ya suruali kama nitaokoteza shilingi 100 ya kuchotea maji, lakini bado nilikosa kabisa. Nilitoka vile vile nikiwa natamani kumkopa jirani nisiaibike mbele ya msichana huyu mrembo, lakini bado niliogopa kuaibika kukopa asubuhi asubuhi kama ile, na tena nakopa eti shilingi 100 kijana wa kiume. Nikaona nitoke vile vile tunakwenda kumkimbilia Sari asije akapotea. Nilipofika nikamkuta alikuwa ameshachota maji bombani. Nilimwona alikuwa anasaidiwa kutushwa ndoo na mwenye bomba mwenyewe, mzee mmoja ambaye huyu alikuwa amevalia msuri wake akiwa kitumbo wazi, na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe mbele ya msichana huyu wa Kihindi. Mzee huyo mara baada ya kumtusha Sari sasa ndoo hiyo kubwa ya maji, aligeuka na kisha tukakutanisha uso kwa uso, lakini sikumuongelesha Sari, nikamfuata tu huyo mzee. Nitakupatia pesa yako nikipata change mzee. Hapa sina pesa ndogo ndogo sasa hivi, nilimwambia vile mzee huyo. Wala usijali kabisa kijana wangu, nimempatia bure kabisa eh. Shilingi 100 kitu gani bwana eh? Mzee huyo mtata kwenye mambo ya pesa, nilimshangaa kweli kweli leo alikuwa anasamehe pesa yake ya maji. Nilitikisa kichwa tu na kugeuka na kumkuta Sari ambaye huyo alikuwa anavuka barabara ya vumbi akiwa na ndoo yake ya maji kichwani kwenda upande wa pili ambapo ndiko ilikuwepo nyumba ambayo nilikuwa nimepanga. Lakini mara ghafla ikatokea pikipiki na Sari alikuwa hajaiona.
Nilipiga makelele na huko nilikuwa naruka kujaribu kumwahi Sari ambaye huyu hakuiona kabisa ile bodaboda. Ilikuwa nakaribia kabisa kumgonga. Ilipopiga honi ndipo sasa alishtuka, ilikuwa tayari miguuni mwake, wakati dereva bodaboda yeye alikuwa kwenye kasi kweli kweli, lakini nikawa na kisha kumvuta Sari. Pikipiki ile sasa ikamkosa kosa, ilimpita na yule dereva bodaboda akageuka na kisha kututuka na tusi zito na kusari yeye. Ndoo kubwa ya maji iliyokuwa kichwani mwake ilikuwa inamuelemea. Ilikuwa na mara baada ya mimi kumvuta na ikaanguka chini pale pale, na yeye mwenyewe akataka kuanguka chini, lakini nikamdaka mkono wangu ukimshika mgongoni kabla hajaenda chini, lakini ndoo ikaanguka chini pale pale na kupasuka kwa juu. Maji yakawa yanamwagika, tukabaki tukiwa tunatazamana tu. Sari alikuwa anatazama tu mimi kwa mshangao. Vipi, uko salama? Nilimuuliza vile Sari. Niko salama ndio, wewe je? Mimi niko salama, lakini nilikwambia kabisa mbona Sari kwamba wewe tulia nyumbani, mimi nikufuatia maji. Mbona nataka kunisababisha matatizo jamani? Samahani sana Paulo, bahati mbaya tu sikuona, lakini asante, alijibu vile Sari. Sawa, tuende basi, usijali. Nikamsimamisha vizuri na kumwacha, na mimi nikaotoka, na mimi nikaokota ile ndoo ya maji aliyokuwa imebaki nusu, nikamsaidia kubeba, tukaongozana mpaka nyumbani. Tulipoingia kwenye nyumba hiyo ya kupanga iliyokuwa na wapangaji wengi, wote walikuwa na mshangaa tu Sari na walikuwa wananong'onezana. Ilikuwa na mara baada ya kumwona msichana huyu wa Kihindi katika mazingira ambayo hawajatarajia kabisa, na tena msichana mwenyewe alikuwa ni mrembo kama vile, wakahisi kabisa kwamba alikuwa ni mpenzi wangu ama demu wangu kwa lugha ya vijana wa mtaani. Tulipoingia ndani, nilipofika nikachukua ndoo na kisha kummiminia msichana huyo maji kwenye ndoo ya bafuni akajaa. Maji yote haya Paulo, kwani wewe hautaoga? Nitachota ya kwangu kusudi nikaoge tu Sari mimi mwenyewe, wala usiwaze kabisa juu ya hilo. Nilimjibu vile, alitikisa kichwa, nikambebea ndoo ya maji. Acha tu Paulo, nitabeba tu mimi mwenyewe. Yaani kama ambavyo unanikatalia pindi napoomba kitu, basi na mimi nakukatalia kabisa kwamba niache nibebe mwenyewe. Nilimjibu vile, alitikisa kichwa tu, nikabeba ndoo na kumpelekea mpaka bafuni, naye akanifuata nyuma. Aliingia bafuni kuoga na mimi nikarudi tu chumbani kwangu. Majirani walinisalimia na walikuwa na kunyezeana na kunong'onezana na kushika vicheko vya umbea tu. Aliporudi kutoka bafuni, kabidi sasa nimpishe chumbani abadilishe nguo zake, sijui ajipodoe na ajiweke sawa, maana nguo zake zilikuwa ni zile zile tu, lakini nilimpisha kusudi awe huru. Majirani walibaki wananishangaa tu, walikuwa wanachungulia milangoni. Alipomaliza akaniita, nikaingia na kisha kumkuta alikuwa anajipaka mafuta yangu ya Baby Care. Sasa utafikaje nyumbani? Mimi najua nitakavyofika tu, nawe jiandae twende. Hapana, wewe tangulia tu, nilimjibu vile. Akanitazama kwa sekunde kadhaa. Nashukuru sana Paulo. Kwa nini? Nashukuru sana kwa yote, hasa moja kubwa sana. Lipi hilo moja kubwa Sari? Nitakwambia tu wakati sahihi utakapofika. Akanijibu vile Sari na huku alikuwa na tabasamu. Nilitikisa kichwa tu na kisha nikatoka na kumsindikiza. Tulipofika nje nikaita bodaboda moja ambayo hii ilikuwa inapita. Ilisimama akapanda, tukaagana na kisha aliondoka zake na kupotea katika upeo wa macho yangu. Oh. Nilishusha pumzi na kurudi chumbani kwangu. Majirani bado walikuwa wananichungulia chungulia tu na kujadiliana kichini chini wenyewe. Ilibidi sasa niende nikachote maji mengine kwa mkopo, maana sikuwa hata na shilingi 100 mfukoni, na kazini nilikuwa nimeshachelewa, maana saa 1 kamili huwa tunatakiwa wote tuwe tumeshafika kazini. Hivi sasa ilikuwa ni saa 2 takriban na karibia saa 3 za asubuhi kabisa. Nilioga tu na kwa nilikuwa sijui kabisa naendaje kazini. Mara simu yangu ikaanza kuita. Kutazama ilikuwa ni namba ngeni kabisa, ikabidi sasa nipokee simu ile. Halo Paulo, vipi? Nilisikia sauti ambayo masikioni mwangu haikuwa nyingine kabisa. Sari? Ni mimi, hii ni namba ya rafiki yangu. Kwani Sari umeshafika nyumbani? Mbona hata dakika 20 hazijafika? Hapana, nipo hapa kwa rafiki yangu, ni huku huku. Sijaenda nyumbani. Ah, okay, sawa. Namba yangu sasa umepata wapi? Maana simu yako imeibiwa jana. Nimeikariri tu namba yako. Do, Sari. Hii namba si unatuma pesa na kupokea pesa Paulo? Ndio Sari, kwa nini? Ngoja kwanza dakika moja. Ya nini? Nilikuwa nataka nimuulize kitu Sari, lakini alikuwa ameshakata simu yake. Na zikupita hata sekunde 30 muamala wa pesa ukaingia shilingi 15,000. Nilibaki nimetoa tu macho, nikajiunga kifurushi na kujaribu kuipiga ile namba. Namba ilikuwa haipatikani kabisa.
Haraka haraka nikajiandaa na kutoka kusudi niwahi kazini. Nilitoa ile pesa kidogo kusudi niifanye nauli na nyingine nimrudishie Sari nitakapoonana naye. Majira ya saa 3:30 nikafika kazini dukani. Wote walikuwa wananishangaa kweli kweli. Nilikuwa naloa jasho kutokana na kwamba nilikuwa nakimbia sana njiani. Niliwakuta mzee Gantiri pamoja na kijana wake Rauli, wote walikuwa busy tu na simu zao. Walikuwa wanahangaika tu, nikajua walikuwa wanamtafuta Sari. Shikamoo mzee. Nilimsalimia vile, akanikatisha. Saa ngapi unakuja kazini? Samahani sana bosi, nilikuwa na matatizo kidogo nyumbani. Sipendi uzembe kabisa dukani kwangu, sawa? Kazi basi narudi nyumbani. Mzee Gantiri aliniambia vile. Nilibaki nimetoa macho tu, akaachana na mimi na kisha kuendelea kupiga piga ile simu yake. Nilibaki nimeduaa tu mara baada ya kutamkiwa kuhusu kibarua changu kuota nyasi pale pale. Bosi, lakini sijafanya makusudi, ni bahati mbaya tu bosi. Naomba nisamehe bosi wangu tafadhali, hili halitoweza kujirudia tena. Nikajikuta nilikuwa namshika bosi mzee Gantiri mkono kujaribu kumbembeleza. Yeye alikuwa anaendelea tu kuzungumza na simu yake na huku alikuwa amejaa na wasiwasi, na huku alikuwa anatembea tembea tu huku na kule, na wasiwasi wote walikuwa ni mara baada ya kutoonekana kwa binti yake Sari tangu jana jioni mpaka leo asubuhi nafika, walikuwa wajui kabisa yuko wapi. Wewe mwache baba basi, mbona wale wanavyokuambia kwamba uende nyumbani? Wewe umeshindwa kazi, nenda nyumbani. Rauli akaniambia vile na huku alikuwa ananivuta mkono. Hapana bro, naomba nisikilize basi. Zungumza na mzee kwamba nisamehe leo tu, imetokea dharura, naomba nisameheni sana. Nilibembeleza kweli kweli, na kwa wafanyakazi wenzangu walikuwa wanaendelea tu na kazi zao, na huku walikuwa wananitazama kwa kunihurumia, ingawa najua kabisa sio wote walikuwa wananihurumia. Kuna wachache walikuwa wananitazama kwa kunihurumia usoni tu, lakini kwenye mioyo yao walikuwa wanajisemea bora lifukuzwe tu. Na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya utendaji wangu wa kazi kwa mzuri, na nilikuwa nasifiwa sifiwa kweli kweli na bosi tangu nimeanza kazi ndani ya duka hili. Nitamwambiaje sasa wakati mimi ndio nilimshauri wa ufukuzwe kazi? Maana kuna mfanyakazi amepatikana ataanza kazi kesho. Wewe nadhani kwamba nadai pesa ya siku mbili ile tu ambayo nilikuwa nausemea mimi. Nitakupatia chako uondoke ukatafute kazi sehemu nyingine. Hapa hakuna kazi. Rauli aliniambia vile kauli ambazo zilizidi kunichosha. Nikabaki nikiwa nimelegea tu. Wakati ule mzee Gantiri yeye alishusha pumzi ndefu alipomaliza kuzungumza na simu, na kulikuwa na kuna upara wake kichwani katikati, ambako upande wa kulia na kushoto kulikuwa na nywele ambazo zilikuwa na mvi nyeupe tupu. Katikati kulikuwa na upara tu ambao haukuwa umetokana na uzee wake, maana alikuwa ni mzee wa makamo tu. Vipi, wamesemaje baba? Sari ameonekana? Rauli alikuwa anamuuliza vile baba yake. Bado hajaonekana, wanaendelea kumtafuta isije kawa ametekwa binti yangu. Lakini si waseme tu kweli. Mzee huyu alizungumza vile. Nilikuwa natamani hata kumwambia mzee Gantiri, baba wa Sari, na kijana wake Raul kuhusu kilichotokea kwa Sari jana na kwamba yuko mzima kabisa, wasio hofu. Lakini nikasita kuzungumza nisije kujikuta nilikuwa naingia kwenye matatizo zaidi na kumuingiza Sari naye matatizoni. Muda ule ule pia simu ya Raul kaka yake na Sari ilianza kuita. Ni namba ya Sari, alizungumza vile na kwa alikuwa anamwambia baba yake. Weka loudspeaker tusikie. Baba yake alimwambia vile Raul akaweka loudspeaker kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Halo? Hello, wewe ndio kakake na Sari? Sauti ya kiume ilisikika upande wa pili wa simu ile. Ndio, ni mimi. Wewe ni nani na mwenye hii namba yuko wapi? Hauna haja ya kujua hayo yote. Wewe cha kufanya tuma tu milioni 1.5 kabla hatujafanya tukio baya ambalo halijawahi kabisa kufanyika katika familia yenu. Sauti ile ilitoa vitisho, na moja kwa moja sasa nikajua lazima atakuwa ni yule dereva wa taksi ambaye alitubeba jana mimi pamoja na Sari. Sasa atakuwa ameamua kumpatia mtu afanye utapeli kwa kutumia namba ya Sari. Tukio gani hilo? Mwenye simu yuko wapi? Mzee Gadri naye akauliza vile. Nadhani wewe ndio utakuwa ni mzazi wa huyu binti eh? Sasa cha kufanya ni hiki, tuma milioni 20 sasa hivi ili kusudi tusifanye tunachotaka kumfanyia binti yako. Maana tunaye hapa, tunakupatia dakika 15 tu basi. Lakini binti yangu ameokosea nini jamani? Mpaka mtake kumuua nyinyi akina nani? Mzee Gandhi alikuwa anazungumza vile kwa kuchanganyikiwa kweli kweli. Haupaswi kabisa kujua sisi ni akina nani. Lakini sisi tunakujua wewe mzee kwamba ni Muhindi mwenye maduka ya vifaa vya elektroniki hapo mjini. Hawezi kabisa kukosa milioni 20 hata kidogo. Na hata kwenye simu ya binti yako tumeona mlivyowasiliana kwa meseji kwamba kuna milioni 20 ulimtuma akatoe benki. Kwa kuchagua moja kati ya uhai wa binti yako ama pesa. Ukiwa tayari ndani ya dakika 2 tu ndio tupigie simu.
Na ukijaribu kuwashirikisha polisi tutajua. Na hapo ndio atakuwa mwisho wa makubaliano yetu. Sisi tutakosa pesa na wewe utamkosa binti yako. Sasa kazi kwako. Namba za akaunti yetu nimeshakutumia hapo kwa njia ya message kwa namba nyingine. Jamaa huyu alitoa masharti na kukata simu ile. Raul, nenda katumia hiyo pesa milioni 20 haraka kwenye namba hii hapa. Baba, unawaamini vipi hao watu baba? Hakuna haja kuamini ama kutoamini. Usalama na uhai wa mdogo wako Sari ni muhimu kuliko pesa yote ile. Kama simu yake wanayo hao, naye hajarudi tangu jana nyumbani, wanategemea kitu gani? Pesa tutatafuta tu nyingine mwanangu, hebu nenda benki katuma hii pesa haraka. Usiwaambie polisi ama tuende wote benki. Mzee Gathiri alizungumza vile na alikuwa anamshika kijana wake huyo mkono, alikuwa anaonekana kuvurugwa kweli kweli. Nami nilikuwa natamani sana kuambia ukweli, niliwafuata nyuma nyuma. Bosi, subiri kwanza niwashauri kitu. Niliwaita watu wawili, mtu na babake. Waligeuka na kisha kunitazama kwa macho makali mpaka nikahisi magoti yalikuwa yanagongana hivi. Unasemaje? Mzee Gathiri aliniuliza vile. Yeye pamoja na kijana wake Rauli walikuwa wananitazama kwa macho makali kweli kweli. Nilikuwa nimepatwa sana na wasiwasi kama hao waliwapigia ni matapeli. Niliwaambia vile. Rauli, twende. Mzee Gathiri alimshika mkono kijana wake, wakaendelea tu na safari ya kutoka dukani. Nilibaki najikuna kichwa tu mwenyewe na huko nilikuwa naangalia na wafanyakazi wenzangu, na nilikuwa tayari nilikuwa nimeshafukuzwa kazi. Nilikuwa sijui nibakie ama niondoke. Nilibaki njia panda tu, lakini sikuwa na namna zaidi ya kutoka dukani tu, maana nilikuwa nimeshaachishwa kazi kwa kauli ya mzee Gathiri mwenyewe. Alikuwa amepokea ushauri wa kijana wake Rauli. Wenzangu wachache walinipatia pole na wengine hawakuonekana kabisa kujali kile ambacho kilikuwa kimetokea. Waliendelea tu na shughuli zao kama kawaida, na Idi akanifuata taratibu. Aise, pole sana jamaa, aliniambia vile Idi, na ukweli alikuwa anashindwa kulizuia tabasamu lake usoni kuonyesha kwamba alikuwa ni mnafiki tu. Asante. Usijali kabisa kuhusu Sari mzee, au sio? Mimi nitamwangalia kwa karibu zaidi, alitamka vile kauli ambayo ikanifanya nimgeukia na kisha kumtazama. Kwani unahisi nini ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Sari kwa akili zako? Mimi mtu mzima bro. Alafu mimi ni kijana kama wewe pia Paulo. Nimekuwa na muda wote namvizia vizia Sari na kujenga mazoea zoea naye. Nikaona kuchora tu kila siku, nikajua siku zako zinahesabika tu. Sasa kiko wapi? Kiko wapi sasa Paulo? Kazi huna. Unafikiri sasa wewe Sari uliokuwa na mmende ya mbele ya kila siku utampata wapi? Tuache tu sisi watoto wa mjini bwana, siku chache tu anaingia kwenye 18 zangu basi nakula mzigo. Kumbe mbwembwe zote zile ulikuwa unampenda mtoto wa bosi eh? Nilimuuliza vile Idi ambaye leo mara baada ya kuona kwamba nilikuwa sina kazi tena, aliamua kufunguka kwa sababu alijua kabisa sitarudi tena pale kazini. Hapo ndipo sasa alipoamua kunionyesha sura yake halisi. Na kumbe muda wote alikuwa anamtamani kweli kweli Sari. Ingawa Sari mwenyewe alikuwa wala hana muda na yeye, na ukaribu wangu mimi na Sari wakawa wanamkosesha raha kabisa Idi. Ingawa ukaribu huo wala si mimi ambaye alikuwa anautaka, lakini ni Sari mwenyewe ndiye alikuwa anahitaji kuwa na ukaribu na mimi. Nenda mzee, milango iko wazi hapo. Idi akanijibu vile. Nilitabasamu tu na huku nilikuwa natikisa kichwa kumsikitikia. Niligeuka na kisha kuaga na kuanza kutoka mdogo mdogo ndani ya duka hilo. Nilikuwa nimefanya kazi siku 7 tu, yani wiki tu, na leo ilikuwa ni siku ya 8 ndio nafukuzwa kazi. Lakini wakati nilikuwa natoka nilikutana uso kwa uso na Sari. Alikuwa ndio anaingia pale dukani. Paulo, Sari, tulijikuta wote tulikuwa tunaitana kwa pamoja majina, yani tuligongana maneno. Unaenda wapi? Walikuwa wapi? Tuliulizana maswali kwa kugongana tena, yani kila mtu alikuwa anamuuliza mwenzake kwa wakati mmoja. Tukajikuta wote tunacheka. Ikabidi sasa nipumzike na muache azungumze kwanza. Baba amekuja, alizungumza vile Sari kwa sauti ya chini. Yaani umesababisha majanga makubwa sana Sari. Nilimwambia vile wakati ule wafanyakazi wote akiwemo Idi wakaja kumtazama, walikuwa wanamuita muita tu, akawajibu kwamba yuko salama, na mimi sikuchelewa nikamkamata mkono kwa nguvu na kisha kutoka naye. Unanipeleka wapi sasa Paulo? Ulikuwa wapi muda wote mpaka unamsababisha matatizo baba yako Sari? Nilimkaribia vile kwa hasira kweli kweli Sari. Niliita pikipiki na kisha kumpakiza nami nikapanda kwa nyuma yake. Matatizo gani sasa baba, kwani anaumwa au? Utaona huko huko. Benki ambayo babako anapenda sana kuweka pesa na benki gani? Ni benki ya pale. Alitaja benki ile. Dereva naomba tupeleke kwenye hiyo benki aliyoitaja. Nilimwambia huyo dereva bodaboda. Kwani kuna kitu gani Paulo kinaendelea, mbona mimi sielewi?
Wewe unajua kilichotokea jana na ni jinsi gani babako alivyokuwa na wasiwasi na familia yako. Halafu asubuhi umeondoka tu mapema nyumbani badala ya kwenda moja kwa moja nyumbani wakakuona watoe wasiwasi. Unaingia mitini tena jamani. Babako sasa amepigiwa simu na matapeli wanadai kwamba wamekuteka. Kwa hivyo wanataka milioni 20 ndio ameenda benki kuwatumia sasa hivi. Yaani ulichokifanya mimi sijapenda kabisa. Jamani baba. Dereva naomba endesha haraka haraka twende. Sari alijawa na wasiwasi mkubwa kweli kweli wakati tupo kwenye pikipiki, wakati mzee Gathiri pamoja na kijana wake Rauli walikuwa wamekwenda kwa gari yao mpaka kule benki. Tulifika mpaka kwenye benki hiyo makao makuu, tukashuka na kumlipa dereva bodaboda pesa yake. Tulikuta gari la mzee Gathiri lilikuwa limepaki, kumaanisha kwamba ni kweli kabisa yeye pamoja na kijana wake Raul walikuwa wamefika pale benki. Tukakimbia mbio mbio, lakini askari walinzi wakatuzuia tusikimbie, maana sheria za benki zilikuwa haziruhusu kabisa kukimbia kwenye maeneo kama hayo. Na tukaanza kuingia haraka haraka, na wakati tulikuwa tunaangaza angaza kama tutamwona mzee Gathiri baba wa Sari pamoja na kaka yake, na Sari alikuwa amenishika mkono. Tukaelekea mpaka kwenye ofisi mojawapo ndani ya benki ambapo huhusika na wafanyabiashara wakubwa wanaotuma pesa nyingi. Tukaingia mpaka kwenye ofisi hiyo, Sari akiwa amenishika mkono. Ndipo sasa tulipokutana na mzee Gathiri akiwa na kijana wake Rauli. Walikuwa na meneja wakiwa wanakamilisha taratibu za kutuma ile pesa. Sari, baba yake alimshangaa kweli kweli, na kaka mtu Rauli naye pia alishangaa pia, lakini alikuwa anaangalia zaidi mikono yetu ile ambayo ilikuwa imeshikana. Usitume pesa baba, kwa sababu mimi sijatekwa. Sari alizungumza vile na babake huyo akainuka taratibu na alikuwa anatuangalia na alikuwa anajishika kifua upande ulipo moyo wake, na kisha hazikupita sekunde hata 5 akalegea na kisha kuanguka pale pale. Baba, baba, dadi. Sari na kakake wote walikuwa wanaita kupokezana mara baada ya kuona mzee Gathiri alikuwa ameanguka pale pale. Mzee Gathiri, na mimi nikasogea karibu pale pale. Kila mmoja alikuwa anamuita mzee huyo kivyake tulipokuwa tunamdaka kabla hajaanguka chini na kumkalisha kwenye kiti, na kwa alikuwa amejishika kifuani upande wa moyo wake kuashiria kwamba kuna maumivu ambayo alikuwa anahisi katika upande huo. Ngoja, ngoja niite ambulance. Meneja wa benki alizungumza vile na kwa alikuwa anataka kutoka. Hapana meneja, usijali kabisa, ni tatizo ambalo huwa linanipata hasa nikishtuka. Raul, naomba nipatie dawa zangu zipo kwenye gari kule nje. Sawa baba. Rauli alijibu vile na kisha kukimbia nje kwenda kuchukua dawa za babake. Nikabaki mimi pamoja na Sari tu ambaye huyu alikuwa anampiga piga tu babake begani kumtuliza. Sari, ulikuwa wapi? Baba yake alimshika mkono Sari na kisha kumuuliza vile. Nilipata ajali baba, kuna mtu alinisaidia na nikapoteza fahamu kabisa. Mbona sasa hukutujulisha, unatupatia wasiwasi mimi pamoja na mama yako mwanangu? Sikuwa na simu kabisa baba ya kuweza kuwasiliana nanyi. Vitu vyote nimepoteza. Sawa mwanangu, muhimu tumekupata tu, haujaumizwa kweli? Ni kidogo tu baba, sio pakubwa. Inabidi ukamwone daktari. Hapana baba, nimeshapata matibabu na nimepona kabisa. Ni nani huyo ambaye aliyekusaidia binti yangu? Nimpe zawadi. Ni nani niambie? Mzee Gathiri alimuuliza pale binti yake Sari ambaye huyu aligeuka na kisha kunitazama mimi kwa sekunde kadhaa. Nadhani alikuwa ananipatia taarifa kwa njia ya macho kwamba alikuwa anataka kumwambia babake kwamba mimi Paulo ndiye niliyemsaidia jana huyo Sari, lakini sikumruhusu kabisa. Nilimtikisia kichwa kumwonyesha ishara kwamba asiseme chochote kile kuhusiana na mimi. Wakati ule Rauli akaingia na kisha kutukuta mimi na Sari tulikuwa tunatazamana, akanikata mimi jicho kali kweli kweli kijana huyo. Hapana baba, sikumbuki kabisa ni nani ambaye alinisaidia, maana wakati huo nilikuwa nimepoteza fahamu kabisa. Basi abarikiwe sana huyo mtu aliyekusaidia. Kama ni wa kike ama ni wa kiume, basi abarikiwe tu, maana mama yako asingepata amani kabisa asingekuona. Kwani baba, mlikuwa mmeshatuma pesa tayari? Sari aliuliza vile, na babake alishusha pumzi ndefu akamtazama meneja. Sio mbaya, nilikuwa nataka nikuone tu binti yangu, lakini pesa zimeshaenda. Hapana mzee wangu, nilikuwa sija confirm details za mwisho, kwa hivyo pesa zako hazijakwenda bado. Nadhani binti yako angechelewa kidogo tu basi hilo lingetukuta, kwa hivyo nimesha cancel muamala. Pesa zenu bado ziko salama kabisa. Meneja alizungumza vile, wote tukashusha pumzi ndefu, na wakati ule mimi nikatoka taratibu ndani ya ofisi hiyo ya benki, na ndani ya benki hiyo